Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto, ili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, We mama we, zogo mchongo, we baba we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa. Zogo mchongo, we kaka we, zogo mchongo, we sister we, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
Karibu sana mtazamaji wetu wa kipindi kizuri cha Zogo Mchongo, na huu ni msimu wa tatu. Queen Masanja malkia wako, niko hapa kukupatia zogo kidogo alafu na michongo iliyonyoka, lakini siko peke yangu hapa stejini, niko na Adam Mbwana.
Adam Mbwana.
Adam,
Queen, hapa ndo sehemu pekee ambapo inapatikana michongo ya kifedha.
sawa sawa.
Yes, kwa hiyo tuko sehemu husika, tuwe wavumilivu tu kwa ajili ya kupata mambo mazuri. Naona umevunja kabati leo.
So dakta Adam, najua ili uweze kupata michongo ni lazima upendeze, kwa sababu michongo ya kituo hiki cha daladala imenyoka, afu imependeza, afu ina wageni wamependeza.
Swadaka. Sasa mgeni amependeza afu hujapendeza?
Unaona sasa, ni lazima wote tuwe tumependeza, lakini na wewe umenyuka.
Naam, ni kweli. Hapa chini kama kawaida yangu sinaga mbambamba. Hapa chini kuna Atuza. Lakini huku juu kuna M&M brand.
That's good.
Yes.
Tuweze tu.
Naam, sasa Queen, twende moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo ambayo inasema analia ugumu wakati urahisi upo.
Ndio. Ndio. Analia ugumu wakati urahisi upo.
Naam.
Na hiki kituo kinakupa mambo rahisi kabisa. Yaani kitakupa zogo ambalo litakupa mchongo. Na moja kwa moja tunaye mgeni wetu leo. Mgeni huyo anakuja kupiga zogo na sisi, lakini pia naamini kwenye michongo atatufaa.
Kabisa. Naam, basi bila kupoteza muda naomba nimlete kwenye kituo chetu cha daladala kaka Edmund Munyagi. Yeye akija hapa atatuambia yeye ni nani na anafanya nini, lakini kuwa na uhakika kwamba bwana analeta michongo. Naam, kaka Edmund, karibu sana kwenye
Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Zogo Mchongo.
Asante, asante.
Naam, naona yuko sharp sharp kidogo.
Okay. Kabisa. Karibu sana.
Naam, michongo ipo mingi.
Michongo inabidi uchangamke changamke, sio?
Karibu sana.
Ndio.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Naam, naam, naam.
Yes, yes.
Naam, kaka Edmund, unajisikiaje kuwa na sisi hapa?
Naam. Napenda kusema ninafurahi kuwa hapa.
Ndio.
Unajua hamna mtu ambaye hataki kusikia michongo eh?
Ndio.
Michongo always inaleta mambo mazuri. Kwa hiyo nimefurahi kuwa hapa.
Wewe ukisikia neno mchongo, yaani unapata maana gani haraka haraka?
Nikisikia neno mchongo nachopata ni kwamba yani ni kitu kizuri ambacho kinaenda kuongezea kwenye vile vitu ambavyo navifanya au kinaenda kurahisisha zaidi au kufanya mambo yangu yawe mepesi zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi hicho ndo ninachoweza kusema kuhusiana na mchongo.
Perfect. Lakini kabla hatujaenda kwenye kichokoza mada, unajua watazamaji walikuwa wananifinya wananiambia, Adam, tunataka kumjua kaka Edmund vizuri.
Ni nani?
Yeye ni nani na
Okay.
Anafanya nini?
anafanya nini? Yes.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Mimi ni mkufunzi wa masuala ya usimamizi wa fedha binafsi.
Okay.
Kwa Kiingereza tunaweza tukasema kwa urahisi Certified Financial Educator.
Si.
Kwa hiyo nimethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania.
Ndio.
Na kwa wepesi kabisa nachokifanya ni kuwapa Watanzania elimu ya masuala ya fedha na uwekezaji kwa kuwasaidia kufanya yale maamuzi sahihi na fedha zao.
Okay.
Unajua watu wengi hatujapewa elimu ya fedha.
Ndio.
Tumezaliwa, tumesoma, na njia yote wakati tunapita tunaandaliwa kuweza kuja kufanya shughuli ambazo zitatuingizia fedha.
Ndio.
Lakini ile fedha ikiingia tu hatuna elimu, sasa tuifanye nini?
Elimu yake hatuna.
Kwa kila mtu anafanya kile yeye anachokitaka.
Sawa.
Lakini fedha ina misingi yake. Kwa hiyo kazi yangu kuu ni kuwapa watu elimu ya namna gani fedha inatakiwa itumike ili iweze kutusaidia na sisi kuweza kufikia kule ambapo tunataka kufika.
Ndio.
Kwa kifupi hicho ndo ninachokifanya.
Nikwambie tu mtazamaji wetu kwamba katika kipindi hiki tuna uhakika kwamba mbali na zogo litakalopigwa, wewe utajipatia mchongo.
Kwa kweli kabisa. Basi moja kwa moja twende kwenye kichokoza mada chetu. Alafu tukirudi zogo letu litaendelea.
Na nikafikiria pia nimekumbuka ulikuwa unataka.
Karibuni. Ningependa kukueleza. Okay. Asante. That's nice.
Mimi sina mambo mengi.
Ndio bosi.
Nahitaji tu chips kuku pamoja na maji baridi.
Chips kuku na maji baridi. Makubwa madogo?
Ya kawaida madogo tu.
Na bosi wangu.
Naomba chicken tandoori na salad
Chicken tandoori na salad.
na mishikaki ya nundu.
Ipo.
Naomba 4 stick.
Na mishikaki ya nundu 4 sticks.
Nilikuwa naomba pia chicken noodles.
Chicken noodles.
A portion.
Portion. Sawa.
A fried fish, mnayo fried fish?
Ipo, ipo.
Au hiyo nipe hii seafood platter ili iwe na vitu mbalimbali.
Okay, seafood platter. Yaani niongeze.
Seafood platter.
Kinywaji?
Kinywaji cocktail fresh juice
Cocktail fresh juice.
na barafu.
Na barafu.
Okay.
Bosi wangu, kuna kingine ungependa kuongeza? Bosi wangu, kuna kingine ungependa kuongeza?
Hapana, mimi ni hivyo tu.
Sahani ya matunda.
Na matunda. Okay, sahani ya matunda. Bosi, matunda?
Hapana, tutakula hiyo hiyo. Hiyo na appetite.
Hatari.
Hali ya kibelenge sio nzuri kwa kweli.
Kwa kweli.
Sasa turudi hapa kwenye zogo na zogo lianze kama ifuatavyo.
Ndio.
Naanza moja kwa moja na kaka Edmund.
Naam.
Ndio.
Nafikiri umeona pale hali ya kibelenge. Wale tifinyu, alafu sasa Kidawa ndo kaagiza buffet nzima, anataka kila kitu kula yeye.
Nzima. Restaurant yote, jiko zima hata kuondoka nayo.
Sasa mashefu wote walikuwa wamepika na wameleta yeye kula. Katika situation kama ile, kwanza kabisa wewe binafsi ilishawahi kukukuta na ni kwa nini unafikiri situation kama hii waga inawakuta watu wengi?
Mimi binafsi nikijaribu kukumbuka, sidhani kama imewahi kunikuta, lakini siku zote inabidi mtu umejiandaa kwa lolote lile.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unaenda kama pale kwenye restaurant kuweza kupata chakula, lazima uhakikishe kama hauna pesa kutosha uwe na njia zingine ambazo zinaweza kukusaidia kufanya malipo.
Date.
Naam.
Kwa hiyo mimi siku zote waga nina kadi zangu, na mimi nina kadi kadhaa na account kadhaa, kwa nina kadi zangu hapo.
Okay.
Kwa hiyo lazima niwe na uhakika kwamba kuna fedha kwenye account. La sivyo sasa itakuwa kidogo ni changamoto.
Sawa sawa.
Lakini kuna njia zingine za kuweza kuhandle situation kama hiyo. Kwa hiyo mambo yakiwa yamezidi, inabidi sasa uchukue simu labda umtafute hata mshikaji hivi bwana, oya.
Ndio.
Hebu naomba kidogo, ni boost kidogo hapa.
Niokoe.
Hali si shwari.
I say.
Yani na emergency kidogo ni boost hapa, afu baadaye nitaweza kukutoa. Kwa hiyo cha msingi huo umejiandaa, lakini uwe na njia mbadala za kuweza pia kufanya malipo.
Yeah.
Sio saa zote uwe na cash. Mimi mara nyingi sasa hivi sitembei sana na cash.
Sawa sawa.
Kwa hiyo napendaga niwe na kadi zangu ili ziweze kunisaidia. Lakini ikitokea kadi haina hela pia unatafuta namna nyingine ya
Sasa.
Unatafuta njia mbadala.
kuweza kupata. Ndio. Yeah.
Sawa sawa. Na kaka Edmund, ukisikia neno gharama, mtu anasema kitu fulani kina gharama bwana, wewe nini kinachokujia kichwani haraka haraka?
Naam. Gharama siku zote waga inakuja na thamani ndani yake.
Okay.
Ehe, kwa hiyo huwezi ukapata kitu kizuri kwa gharama ya chini.
Okay.
Ehe, kwa hiyo siku zote lazima tuiangalie hivyo.
Okay.
Kwa chochote kile unachokifanya, angalia, je, kina thamani gani kwangu? Mfano tukiangalia simu tunazozitumia.
Sawa sawa.
Kwa kuna simu zina gharama kubwa, kuna simu zina gharama ndogo.
Ndogo, yes.
Lakini zina gharama kubwa mara nyingi waga zina vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya vikakuletea wewe manufaa zaidi kwenye zile shughuli unazozifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikaongelea hivyo kwenye gharama. Yeah.
Hapo umezungumza swala la msingi kwa sababu kuna simu inakupiga picha, unatokea utafikiri ulikuwa kwenye vita ya kwanza ya dunia mwaka 43.
Sana.
Yaani sijui tatizo ni nini. Naam, naam.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kaka Edmund, tukiendelea na zogo letu, unazungumziaje ufahamu wa Tanzania kuhusiana na matumizi yao ya kila siku?
Naam. Ndio. Nadhani hiyo ni changamoto kwa watu wengi.
Ndio.
Yaani hata watu wanaosikiliza hapa, watu wengi hatuna desturi ya kuweka taarifa za matumizi yetu.
Sawa sawa.
Na mtu anasema hela za kwangu tena, alafu tena nianze kuhangaika kuandika. Kwa hiyo watu wengi unakuta hatufuatilii matumizi yetu.
Sawa sawa.
Fedha inaingia, tunatumia, ikiisha Tunasubiri nyingine ije na yenyewe tunaitumia.
Ije.
Lakini kuna umuhimu sana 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 wa kuhakikisha tunajua fedha zetu zinaenda wapi.
Okay.
Hatua ya kwanza ya kujiweka vizuri kwenye masuala ya kifedha ni kujua fedha zako zinaenda wapi.
Zinaenda wapi?
Kabla hujajua, ni ngumu sana na wewe kuweza kuchukua hatua za kupunguza matumizi ambayo sio ya lazima,
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kwa sababu ili tufanikiwe kifedha lazima tujifunze kuweka akiba na kuwekeza.
Sawa sawa.
Sasa hatua ya kwanza ya kukusaidia wewe kufika kwenye kuweka akiba na kuwekeza ni kuhakikisha una ratibu yale matumizi yako, ili kuwa kuna kiasi fulani ambacho kinabaki ambacho kinaweza kikaenda sasa kwenye akiba na ukawekeza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kwa mtu kuhakikisha kwamba anafuatilia matumizi yake, ajue fedha zinaenda wapi, ili aweze kuokoa zile fedha ambazo labda zilikuwa zinaenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi au sio ya muhimu, ili aweze kubadilika.
Kaka Edmund, kwenye ununuzi wa bidhaa au kulipia huduma, ni nini waga kinakuja kwanza?
Naam.
Ni unaangalia ubora au unaangalia bei? Na Watanzania wana tabia gani when it comes to that?
Okay, sawa. Ni swali zuri sana. Na ukiangalia watu wengi waga tunaanzia kwenye bei. Yaani tukiangalia bei ya chini au gharama nafuu. Lakini kinachotakiwa kuanza ni ubora.
Okay.
Kwa sababu unapata huduma au unanunua bidhaa, wewe unataka huduma yako iwe bora zaidi au bidhaa unainunua iwe bora zaidi.
Yes.
Kwa sababu mfano kwenye bidhaa inavyokuwa bora zaidi, maana yake unaweza ukaitumia kwa muda mrefu zaidi bila kuhitaji kuibadilisha badilisha mara kwa mara.
Kwa muda mrefu, yes. Sawa sawa.
Lakini inavyokuwa yani ubora wa chini, unaweza ukajikuta unahitaji kuibadilisha mara kwa mara, alafu unajikuta unatumia fedha nyingi zaidi kwenye kupata ile huduma au ile bidhaa.
Yes. Ile bidhaa.
Yes, lakini kwenye huduma pia inaweza ikakutokea kwamba umeenda sehemu ambayo inakupa huduma ambayo kwa bei ya chini, lakini ile huduma wewe usifurahie au usipate kile ambacho ulikuwa unakitaka kutoka kwenye ile huduma, ukalazimika baadaye kubadilisha.
Kwa bei ya chini. Yes.
Sasa inachotokea ni kwamba kama ulienda kwenye huduma ya gharama ya chini, alafu hujafurahishwa nayo, ukitoka pale huwezi ukaenda tena kwenye huduma ya gharama ya chini, unalazimika kwenda kwenye gharama ya juu.
Ya chini, yes. Ya juu.
Sasa uone umetumia mara mbili. Kwa hiyo ni muhimu ukatafuta huduma ambayo yani hata kama ni gharama iko juu, ina uwezo wa kukupa kile ambacho unakihitaji na ni ya uhakika.
Mara mbili, yes. Unakitaka. Yes.
Sasa ikitokea kwamba kuna bidhaa au huduma unaihitaji sasa hivi, lakini hauna uwezo wa kuipata labda kifedha, hauna uwezo, unaweza ukaenda kwa ile ya chini kidogo.
Ya chini yake, yes.
Yes, kama una ulazima wa kuipata hiyo huduma au hiyo bidhaa sasa.
Okay.
Lakini kama hauna huo ulazima, unaweza ukasubiri uje kupata kile kilicho bora zaidi, kwa sababu kilicho bora waga kinadumu zaidi.
Zaidi.
Ndio.
Sawa sawa.
Alright, show ni Zogo Mchongo msimu wa tatu. Naamini mtazamaji wetu unaendelea kuifuatilia zogo hili la kibabe. Tutakwenda mapumziko mafupi na tukirudi tutakutana na mtaalam kutokea CRDB ambaye yeye atatuletea mchongo sasa kwa ajili yako wewe, mimi pamoja na wote tulioko hapa na kiberenge pamoja na kidawa.